Daudi alisema nalifurahia waliponiambia niende wapi? Nyumbani mwa Bwana. Mbele kuna nafasi, jaza viti vya mbele kwanza. Anasema nalifurahia waliponiambia. Umefurahia kweli? Hebu furahia kwa sababu leo ni zawadi. Leo ni nini? Ni zawadi. Ishi vizuri leo. Wiki iliyopita tulianza somo letu la kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Leo tutaendelea nalo. Unajua hapa ninatamani tuwe wanafunzi. Tukigraduate somo tunaligraduate, tunaenda jingine, yani tuimarike. Amen. Mtume Paulo anasema hatimaye ndugu muimarike. Yaani mshirika wa Yelemu uimarike. Unakuwa na masomo yako 5 au 10 ambao unajua nikisimama na haya masomo yananitoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa hiyo ili uimarike, hebu kila mmoja nionyeshe Biblia yako namna hii. Huwezi kuimarika una vitabu. Mwanafunzi anapoenda shule anaandikiwa kabisa anatakiwa kununua nini? Vitabu. Biblia ndio kitabu chako kitakachokupa kuimarika. Lakini pia na daftari yako. Fanya namna hii. Kanisa letu sisi ni wanafunzi. Wakati fulani nilikuwa nimesema nitapitia notes. Wapendwa, tuondoke kwenye injili za msisimko.
Amen.
Kwa sababu tukisisimka kisha nini? Lakini nikikufundisha andiko ukaligraduate, una uhakika hapa nitavuka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kwa misisimko.
Amen.
Biblia inasema tumejengwa katika fundisho la mitume. Haleluya. Kwa hiyo tumeanza series yetu ambayo tulianza wiki iliyopita, kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Amen.
Nikikupeleka popote uwe na uwezo wa kufundisha hilo somo. Lakini si tu kulifundisha, uliishi kuwa hodari. Bwana asifiwe.
Amen.
Watumishi wa Mungu, hapo kuna viti ambavyo viko wazi, tuvisogelee. Mstari wetu uko kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ya 6. Tunaanza na mstari wa 10. Kwa sababu wiki iliyopita nilianza, nitaendelea nilipoishia. Bwana asifiwe. Media mkiweza kunisaidia tafadhali, twende chapu ili tuukomboe wakati. Ninatamani leo Mungu atusaidie kulimaliza, wiki ijayo tuanze mfululizo wa somo jingine. Haleluya. Waefeso sura ile ya 6 ambayo ni sura ya mwisho kabisa ya kitabu cha Mtume Paulo kwa Efeso. Mtume Paulo anawaambia kanisa la Efeso ya kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Hodari katika Bwana. Sitaongea sana kwa undani, lakini maisha haya yanahitaji mtu hodari. Niliongea kwenye ibada ya Kiingereza kwamba haya maisha tuliyozaliwa na kuishi sio mahali pa lele mama. Dunia si mahali lele mama. Duniani ni uwanja wa vita. Bwana asifiwe. Ni uwanja wa nini?
Amen. Wa vita
Wa vita. Kwa hiyo ili uweze kushinda kwenye hii dunia, lazima ujitahidi sana kuwa na nguvu, si za mwilini, si za hisia, si za mihemuko, bali lazima ujitahidi kuwa hodari katika Bwana. Kwenye ule mstari wa 13, media ninawasubiri. Anasema kwa maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nini?
na nyama.
Na nyama. Vita vyetu si damu na nyama. Kwa hiyo kwa sababu si vita vya damu na nyama, huwezi kupigana hiyo vita kwa kula ubwabwa wingi. Huwezi kupigana vita hiyo kwa kwenda gym. Huwezi kupigana vita hiyo kwa kwenda jeshini. Lazima, Biblia inasema tunahitaji kuwa na silaha za rohoni. Haleluya. Lakini Jumapili iliyopita tukasema tunahitaji kuwa hodari katika Bwana, lakini si tu katika Bwana, bali katika uweza wa nguvu zake.
Amen.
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 Nadhani tulishia hapo, uweza wa nguvu zake. Tukasema uweza wa nguvu zake maana yake nini? Uweza wa nguvu zake ni kwamba zile nguvu zake tuwe na uwezo nazo, zidhihirike kwenye maisha yetu.
Na tukaangalia uwezo, nguvu zake zina uwezo wa nini? Tukasema nguvu zake zina uwezo wa kuponya. Ina maana sisi kama washirika na waumini na wanafunzi wa Kristo, tunapokutana na watu ni wagonjwa, tuweze kuwaombea na wapone.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sisi pia wenyewe tuweze kujiombea na tupone. Ule uweza wa nguvu za Mungu udhihirishwe kwenye maisha yetu. Si tu katika usema, lakini katika madhihirisho. Amen.
Amen.
Lakini uweza wa Mungu, nguvu za Mungu zinaweza kufanya nini? Tukasema nguvu za Mungu zinaweza kufufua. Ina maana wewe kama Kristo anayekaa ndani yako ana uwezo wa kufufua. Ina maana hata wewe kupitia hiyo nguvu ya Kristo inayofufua vitu, ufufue chochote kilicho katika hali ya kufa. Unaongea kwenye biashara yako ambayo imefika mwisho na inafufuka. Unaongea kwa habari ya ndoa yako inayofika mwisho na inafufuka. Unaongea kwa habari ya mwili wako, kiungo chako chochote, iwe ni figo, iwe ni moyo, iwe ni bandama, iwe ni nini. Unasema nguvu ya Kristo inaweza kufufua, ikafufue chochote kwenye mwili wangu kilicho katika hali ya kufa. Haleluya.
Amen.
Kwa hakikisha unazitafuta kuzijua nguvu za Mungu ni zipi, ili uwe na uwezo katika hizo nguvu. Ifike mahali wa Kristo tusiogope wachawi, sisi wao watuogope. Haleluya.
Amen.
Ifike mahali sisi wa Kristo tusiogope mtu, kwa sababu Biblia inasema aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko yule aliyeko katika ulimwengu. Lakini tuko na washirika kanisa ni waoga. Mwana wa Mungu umeokoka, lakini unaenda kwa waganga wa kienyeji. Mwana wa Mungu unaenda hospitali unaambiwa sijui unaumwa nini, ukirudi una pressure imepanda mpaka juu. Tulijifunza Jumapili iliyopita ya kwamba vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yetu, wala hakuna kilichosazwa. Magonjwa chini ya miguu yetu, umasikini chini ya miguu yetu, magomvi chini ya miguu yetu, laana za ukoo na makabila chini ya miguu yetu. Kwa hiyo usiendelee kukubali kuteseka, kwa sababu Mungu amevitiisha vitu vyote chini ya miguu yetu. Nisikie amina kama unanielewa.
Amen.
Nawasaidia tu wale ambao hamkuwepo Jumapili. Uone ukikosa kanisani siku moja umekosa kitu kikubwa sana. Unakosa chakula. Bwana asifiwe. Yaani mimi ningekuwa mshirika wa hili kanisa, hakuna siku ningewahi kosa kanisani.
Amen.
Mimi nawaonea wivu ambao nyie ni washirika wa hii madhabahu. Sababu miaka miwili ijayo hutakuwa kama ulivyo. Bwana asifiwe. Jana tulikuwa na darasa pale. Nimekaa mwanzo mpaka mwisho hata sijajisogeza. Huwa ninashangaa muda wa ibada wa neno mtu unatoka nje unapata, kwa sababu ukiondoka tu kuna kitu chako kinasemwa kinaibiwa. Ningekuwa mshirika wa hii madhabahu, kiti cha mbele hamna mtu angewaigi kiti changu. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo leo tutakuwa tukijifunza ni vitu gani vinaweza kumfanya mtu wa Mungu kuwa hodari. Tumesema tuwe hodari katika Bwana, lakini katika uweza wa nguvu zake. Haleluya. Jambo la kwanza itakapokupa uhodari katika Bwana ni maombi, ni kudumu katika maombi. Kudumu katika maombi. Maombi yanakupa uhodari, yanakupa nguvu. Yaani niseme tu hivyo, sio hodari, nguvu. Na nguvu ndio inakupa kufanya kuwa hodari. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni nini? Unajua watu wengi wanafikiri, watu wengi tunashindwa kufanya maombi kwa sababu kuna namna fulani tunayafikiria maombi. Lakini leo nataka nikusaidie tu kidogo. Maombi ni nini? Maombi ni ushirika kati ya mwanadamu na Mungu. Ushirika. Prayer is a relationship. It is a fellowship. Kwa hiyo usije ukafikiri tu maombi ni swala tu la kwenda kuanza kwamba baba anaomba hela, baba anaomba biashara, baba anaomba ndoa. Maombi ni mahusiano na ushirika kwa ujumla. Mhudumu, naomba unisaidie wale watoto waingie kanisani. Bwana asifiwe sana. Kwa Kwa hiyo maombi asubuhi niliongea kwamba tunavyokuwa karibu na Mungu, sababu nimesema maombi ni ukaribu na ni ushirika, unakupa kuvuta nguvu kutoka ndani ya Mungu. Amen. Ndani ya Yesu. Haleluya. Iko hivi, kwa kadri unavyokuwa karibu hata na mtu, si ndivyo unafanana naye? Si umewahi kuona mtu yani anasema mbona mnafanana? Maana yake kuna vitu fulani mnaanza kubadilishana kwa ule ukaribu. Ndivyo ilivyo hata mtu ambaye ni mwombaji anaanza kufanana na Mungu. Anaanza kufanana na Mungu. Na si tu unafanana na Mungu, lakini kuna zile nguvu unazivuta kutoka kwa Mungu. Ndio maana nataka niwaambie kitu. Kuwa makini sana na watu unaohusiana nao. Kwenye saikolojia kuna kitu kinaitwa energy, niliwaambia energy, nguvu. Watu wana energy. Kuna mtu ukiwa naye karibu anakuambukiza energy mbaya. Sio, unanielewa? Kuna mtu ukiwa naye anavuta nguvu zako. Ndio maana watu ambao wamesoma mambo ya nyota sio nini nini, akishajua huyu ana kitu fulani, anakusogelea afu anakichukua. Mabinti, kuwa makini na watu unaolala nao. Kuna mtu akija kwako anaiba kila kitu cha kiungu ndani yako. Ndio maana kuna wanaume wakienda kwa waganga wa kienyeji wanaofanya mabiashara sio madini manini, wanasema katafute mtu mwenye nyota fulani, unafanikiwa. Kwa swala la tendo la ndoa sio la kimwili, ni la kiroho. Ndio maana kuna mtu tu ukilala naye kila kitu chako kinakufa. Ameiba, amechukua. Mwingine anaweza kusema anakupenda, kumbe amefuata kitu chako, energy yako. Kwa hiyo vijana na mabinti, kuwa makini. Kuwa makini. Walioko rohoni kule wanaona kwamba huyu mtu kuna kitu amekibeba. Kwa hiyo anakuja unahisi unapendwa wewe, kimependwa hicho cha ndani. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo yale maisha ya maombi ambayo nimesema ni mahusiano ya mwanadamu na Mungu ya karibu sana. Hayo yanatupa nguvu na zile nguvu zinatufanya kuwa hodari. Maana yake kama hauna ule uhusiano wa karibu na Mungu, hauna nguvu. Na wakati wa vita utapigwa. Nikasema hivi, jana tuliambiwa mafanikio yanaweza katabiriwa. Yaani ninaweza nikakuona leo wewe jinsi unavyoishi, jinsi unavyoenenda. Nikasema kabisa wewe miaka 5 kuna mahali utakuwa. Kuna mahali utafika. Hata kiroho ni hivyo hivyo. Taka kujua mtu anaenda wapi, angalia maisha yake ya kiroho yakoje. Maisha yake ya maombi yakoje. Huhitaji nabii kutoka Nigeria kuja kukutabiria. Maisha yako tu, lifestyle yako, maisha yako ya maombi, unaomba mara ngapi kwa siku, unafunga mara ngapi kwa wiki, mikesha gani unahudhuria. Hiyo ni utabiri tosha kujua kesho vita ikija utapata, utashinda, utadondoka. Kwa sababu vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama. Amen. Tunaona kwenye kile kitabu cha Luka sura ile 22 mstari wa 40. Yesu anakaribia yale majira ya yeye kufanya nini? Kwenda kutimiza kusudi. Anawachukua Petro, Yakobo na Yohana, anaenda nao kwenye bustani ya Getsemani ili waombe. Alikuwa anaomba kwa sababu alijua kuna vita inakuja ambayo hataweza kupigana nayo mwilini ila rohoni. Alijua kuna vita inakuja mbele yake ambayo haitahitaji wanafunzi wake wampiganie, ila yeye kile kilichoko ndani yake ndicho kitampa kushinda. Asubuhi nikawaambia ya kwamba kati ya hasara kubwa sana ambayo mwana wa Mungu unaweza kuwa nayo ni swala la kushindwa kujua majira na nyakati unayoyaendea. Kwa sababu usipojua majira, vitu vitakuwa vinakupata for surprise na utashindwa kwa sababu hauna maandalizi. Lakini mtu wa rohoni lazima ajue, kama wale wana wa Isakari. Biblia inasema wana wa Isakari Mungu aliwajalia kujua majira na nyakati na yale yaliyowapasao Israeli kutenda katika majira hayo.
Nataka nikuulize mwana wa Mungu uliyeko hapa. Hivi unayajua majira tuliyopo? Unayajua? Na unajua majira tunayoyaendea? Haleluya. Ni Yakobo. Yakobo anasema mkulima huwa anajua majira ya kupanda na kuvuna. Na anajua majira ya mvua ya kwanza na ya mwisho. Suppose wewe ni Mkristo, wewe ni mkulima, alafu hujui mvua ya kwanza ikinyesha unatakiwa kufanya nini? Utakuja kuvuna. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Kwa Yesu anawachukua wanafunzi wake watatu, anaenda nao kuomba. Anaanza kuomba. Anasema, Baba nitie nguvu. Baba nishindie. Baba nikiwezekana hiki kikombe kiniepuke, lakini si kama vile nitakavyo bali mapenzi yako. Anaomba, anaomba, anarudi nyuma, anaenda anakuta wanafunzi wake mfanya nini? Kuwa makini na watu ambao unaambatana nao. Wanaweza kukukatisha tamaa. Wewe muombaji, lakini kila ukienda wenzako wamelala. Wanakunyonya nguvu. Atukuzwe Yesu kwa sababu yeye alikuwa ni Mungu. Lakini angekuwa mwingine angefika angelala. Akarudi tena akaomba mara ya pili. Akarudi akawakuta wamelala. Akaenda tena akaomba mara ya tatu. Akarudi akawakuta wamelala. Akawaambia, mmeshindwa kukesha nami hata lisali moja. Maana yake muda wa chini kabisa Mkristo anatakiwa kuomba ni lisaa moja. Wa chini minimum. Akasema ombeni kwenye ile hiyo 40. Ombeni msije mkafanya nini? Haleluya. Tunaomba hiyo Mwanzo Luka 22:40. Ombeni msije mkaingia
Majaribuni.
Jumapili iliyopita nilisema hivi, maombi hayatakuzuia kuingia majaribuni, ila atakupa nguvu ya kushinda majaribu. Nikasema mtu aliyeokoka anayejaribiwa ni tofauti na mtu ambaye hajaokoka anayejaribiwa. Au nirudie kwa namna hii, mtu mwenye maombi anayejaribiwa ni tofauti na mtu asiyekuwa na maombi anayejaribiwa. Wote tuko wawili, mimi napiga maombi, napiga maombi, na mwingine wa kawaida. Tunaweza tukapitia jaribu moja. Mimi nikatoboa nikatoka na ng'aa kama dhahabu, afu ukazama kwenye jaribu. Haleluya. Lakini kwenye ile Yakobo 5:16 anasemaje? Maombi yake mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Kumbuka tunaongea vitu vinavyoweza kumfanya mtu imara katika Bwana ni vitu gani? Cha kwanza nimesema ni maombi yasiyo ya kukoma. Luka 18 mstari wa kwanza. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema akawaambia kwamba imewapasa kumwomba Mungu wakati wote. Mwanadamu imempasa kumwomba Mungu wakati. Nikawa namsikiliza mtumishi mmoja wa Mungu. Kuna washirika tuna maombi ya majira. Ukiumwa ndo natafuta maombi yako wapi? Biashara yako ikifeli ndo natafuta maombi yako wapi? Ukipitia sijui ukiibiwa ndo unaomba. Sikia nikwambie, maombi ya kukatisha katisha hayo huwa hayana matokeo. Maombi yanayotakiwa ni yale ambayo ni non stop. Nimetoa mfano wa simu. Naiona hii simu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaongea kwa habari ya kuwa na nguvu za Mungu eh? Hii simu, maombi ni kama charge kwenye simu. Simu hii nikichaji ikiwa imejaa 100%, ninaweza nikalani application yoyote. Naweza nikaenda WhatsApp, naweza kaenda Facebook, naweza kwenda Google, naweza kwenda YouTube, naweza nikapiga simu za kawaida. Nikapiga na video call. Lakini simu inavyoendelea kushuka moto, ndivyo na nguvu ya simu inapungua. Hello? Simu ukiona imeweka chekundu pale kwenye betri, inakwambia hivi kuna hatari, kuna application hazitafanya kazi, nenda kachaji simu.
Tena simu inakwambia hivi, please charge the phone. Please charge the phone. Ukiendelea kung'ang'ana na mbili yako 10 imetoka 15 inaenda 10. Mwenzangu, ngoja nimpigie rafiki yangu yuko Marekani video call. Nakwambia please you can't make this phone call. Recharge your phone. Hallelujah. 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 Alafu baadaye inaingia kwenye giza fulani hivi, ina hibernate. Wewe unaenda tu kuforce tena, unaenda kule kwenye sehemu ya mwanga, una force mwanga. Baadaye ina shut down. Simu yako inaweza ka shut down, una mtu Kariakoo, unatakiwa ukapokea milioni 10. Hutaipokea kwa sababu simu yako ime shut down. Kuna mgonjwa unatakiwa ukamhudumie, simu yako ime shut down, hauwezi kuwasiliana. Ndivyo yalivyo maisha ya Mkristo. Mkristo asiyekuwa na maombi ni sawa na simu isiyokuwa na chaja. Maisha ya Mkristo asiyekuwa na maombi ni sawa na simu ambayo iko empty battery. Huwezi kuwasiliana na Mungu, huwezi kupokea baadhi ya baraka kutoka kwa Mungu. Hakikisha simu yako inajaa chaja. Hakikisha simu yako inajaa chaja kabla application hazijaanza kuzima, kabla simu yako haijazima kabisa. Unahitaji nguvu ya maombi. Ukisikia mikesha, kimbia ukakeshe. Ukisikia mifungo, kimbia ukafunge. Ukisikia tatu kavu, kimbia ukachaji. Hiyo ni kuchaji simu ya kwako. Msituone tunaong'ang'ana madhabahuni mkafikiri hatuna kazi. Msituone tunaong'ang'ana kwenye madhabahu mkafikiri hatuna ndugu wa kututetea. Msione tunaong'ang'ana na mifungo mkafikiri sisi hatuna chakula. Nakwambia ni swala la kuchaji simu zetu. Nakwambia ni swala la kulifili simu zetu. Maana majira yatakuja, utahitaji kuwasiliana na simu yako itakuwa empty au imezima. Jitafakari, simu yako inachaji asilimia ngapi? Kuna vitu vingine they will not, let me tell you, hata kama wewe ni muamini, unatoa fungu la 10, unafanyaje? Unakuja kufanya usafi. Kuna mahali tu ni chaja yako ambayo ni maombi inayohitaji kukutetea, inayohitaji kusimama kwa upande wa kwako. Never take people who are praying for granted. I'm telling you. Wadharau wote, lakini usimdharau mtu anayeng'ang'ana na Mungu kwenye maombi. Antarama koria masekenterebosaya. Sikia nikwambie, hatupigani vita kwa namna ya mwili. Hatupigani vita kwa namna ya nguvu tulizonazo au mionekano yetu. Vita vyetu vinatokana na nguvu ya Mungu iliyoko ndani yetu. Na hiyo nguvu hatuipati kwa kula ubobwa. Hiyo nguvu hatuipati kwa kugombana mwilini. Nguvu hiyo inapatikana kwenye magoti. Nguvu hiyo inapatikana mahali pasiri. Aketie mahali pasiri anatuongezea nguvu tunapokaa mahali pasiri. Na kwa ufahamu huo, ondoka kubembelezwa kwenye eneo la maombi. Ni kwa faida yako. Ni kwa faida yako. Faida ya kizazi chako. Faida ya watoto wako. Faida. Mimi sijui kama unanielewa. Kuna mambo leo unafanya, watakukumbuka watoto wako kwenye eneo la maombi. Usiache kuendelea kujaza teki lako la mafuta. Usiache kuendelea kuchaji. Na nataka nikwambie, chaja hata ijae 100%, baada ya siku mbili inaisha. Na ndivyo maombi yalivyo. Usiweze kusema mimi wiki iliyopita, mwezi uliopita nishafunga tatu kavu zangu zinanitosha. Nani amekwambia? Kwa kadri unapoishi unatumia nguvu ya maombi. Kwa maana yake inabidi kama ambavyo wengi tunachaji simu zetu kila siku, ndivyo na maombi unatakiwa kuyalicharge kila siku. Siku ambayo unaona hujaomba, ujue kuna kiwango cha charge kimetoka kwako. Na hivi tumeletewa siku hizi social media hizi application. Kuna simu ya mtu inakaa siku 3 imejaa charge. Kuna wengine simu zao akitoa tu kwenye charge imezima.
Haongei nje ya simu kukonektiwa kwenye chaji. Ndivyo alivyo maisha ya waumini. Kuna wengine ukidisconnect maisha yako na maombi, kama mimi, maisha yangu yamekwisha. Acha ning'ang'ane madhabahuni. Acha ning'ang'ane na maombi. Acha nionekane sina cha kufanya. Acha nionekane ni mtu tu wa mifungo. Lakini ninajua ninachokifanya. Kuna wengine ukitudisconnect tu kwenye charger, maisha yetu yameishia hapo hapo. Kuna watu wengine ukitudisconnect kwenye charger, uzao wetu umeishia hapo hapo. Kuna wengine ukitudisconnect kwenye charger, afya zetu zimeishia hapo. Acha tuendelee kujichaji, acha kuendelea kujiconnect, maana tunajua maisha yetu bila maombi ni sawa na samaki bila maji. Mimi sijui wewe wenzangu, labda una nguvu nyingine, ila nguvu yangu ni hapa, ni hapa. Na nimemuona Mungu, nimemuona Bwana, nimemuona Mungu kwa watoto wangu, nimemuona Mungu kwenye ndoa yangu, nimemuona Mungu kwangu binafsi, nimemuona Mungu awezaye kuinua watu kutoka mavumbini. Nimemuona Mungu awezaye kuinua watu. Nimemuona Mungu awezaye kutetea wanyonge. Nimemuona Mungu awezaye kufuta machozi. Lakini nimemuona kwenye magoti. Na wewe endelea kung'ang'ana. Kama hauna nguvu nyingine mwanangu, hapa madhabahuni pawe nyumbani kwako. Hapa madhabahuni pawe mahali pako pasiri. Unawezaje mwamini wiki siku 7 za wiki hujakanyaga kwenye madhabahu yako inayokupigania vita? Unawezaje? Unapataje nguvu? Haleluya. Yesu aliweza kushinda vita yake kupitia yale maombi. Haleluya. Alipambana na vita vikubwa vya kiroho, lakini alishinda kupitia maombi. Wengi tunajua maisha ya Yesu yote yalikuwa na maombi. Asubuhi akiamka anajitenga, kabla kuja kucha ni maombi, mchana ni maombi, usiku hata alikuwa halali ndani, alikuwa analala mlimani. Haleluya. Unataka kushinda mwanangu, unataka kuwa jasiri mwanangu, unataka dunia ikutambue ulichokibeba, unataka utofautishwe kwenye ukoo wako, unataka uinuliwe katika taifa lako. Hakuna namna utajitenga na maisha ya maombi. Ila kama unataka kuwa wa kawaida kawaida, unataka kuamka asubuhi umenyolewa mpaka nywele zilizo za sehemu za asili na wachawi, endelea kukaa huko. Wananyoaga kwapa limenyolewa sehemu za hivi. Unawezaje? Adui anakuende hivi, adui anawezaje kukudharau katika viwango hivi? That is a very high degree ya kudharauliwa na shetani. Jamani, hata kama anatudharau kisio kiwango hicho, kutufunua mpaka uchi wetu. Lakini kuna watu hapa shetani anakujua yani kila mahali. Utasema mchungaji, umejuaje? Uotage unafanya tendo la ndoa na usiyemjua. Hizo si dharau. Hizo si dharau. Wachawi wote wa mtaani kwako wanakujua unafananaje. Tena na joto la damu mnavyolalaga. Yaani jirani yako yule anajua, yule anajua. Ukitembea tu ukitoka nje, nimemwona Bwana. Wanacheka sasa, umemwona wapi Bwana wewe? Tunakujua kila kitu chako. Ukipita wanacheka. They know everything. Njia pekee ya kuepuka dharau za shetani, ja maombi. Unapokuwa na maombi unajizungushia wigo wa moto. Unajizungushia wigo wa moto. Shetani asogei. Adui asogei. Wadudu hao mende, panya wanasogea kwa sababu moto wako umezima. Sikia nikwambie, unaicho ukiona kichaka, uko karibu na kichaka. Kichaka hicho kikiwa kina moto, utakuta kila aina ya mdudu. Na wanajificha humo. Usiku wanakuja wanakuchezea ndani wanarudi. Lakini washa moto, Utaona nyoka anakimbia, utaona mende anakimbia, utaona kila aina ya mdudu. Maana yake maisha yasiyo na maombi yamejaa wadudu wa kila aina. Lakini maisha yako yanayokuwa yamejaa maombi ni moto usiozimika, na hakuna mdudu yoyote anaendaga kwenye moto. Hallelujah. Jambo la pili, unawezaje kuwa imara katika Bwana? Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Neno lijae. Neno lijae. Unajua neno ni nguvu ya Mungu. Neno ndio linafanya vitu vitokee. Wachawi wana maneno yao na sisi tuna maneno yetu. Mchawi anaweza kusema sahi nijikute niko Saudi Arabia. Na ndani ya dakika moja uko Saudi Arabia. Na wewe sema kwa neno lako, neno la Mungu. Ujikute huko Kigoma. Ujikute tu. Utasema, utasema, utasema mpaka jioni unajikuta hapa hapa. Lakini wako wa baba zetu wa imani walioliishi neno na walitamka vitu vikawa. Yoshua alisema hivi, na kusimamisha jua usiendelee mbele mpaka hii vita itakapomaliza kupigana. Jua lilisikia likatii. Amen. Jua lilisikia likafanya nini? Likatii. Elia, Biblia inasema Elia alikuwa ni mtu mwanadamu mwenye nia moja kama sisi. Aliomba kwa bidii mvua isinyeshe na haikunyesha juu ya nchi. Sasa Elia aliomba. Unaona nguvu sasa zinavyoendana. Naanza maombi alafu neno. Elia alisema hivi, miaka mvua haitanyesha hapa kwenye hii nchi isipokuwa kwa nini? Neno langu. Unapoanza kulisoma neno, ukaliishi neno, unakuwa Mungu. Uungu unaanza kuumbika ndani yako. Na hakuna utakachokisema mbingu zisikutii. Mbingu zisikutii. Leo vingapi tunaviongea na viti. Nashika, Mungu napokea sasa hivi, nipokee muamala. Ukirudi, ukiweka tu simu chini, songesha. Ndugu mteja, tafadhali lipa deni lako. Unakumbushwa. Kwa nini usiamuru hela zije? Bwana asifiwe. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yoshua 1:8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke, yatafakari maneno yake mchana na usiku, na utafute kutenda. Ninarudia tena, tatizo la Wakristo sio kwamba hatusomi, kutenda sasa sawa sawa. Hapo ndo changamoto yetu. Kutenda sawa sawa na neno, that's the problem. Nataka nikwambie, nikutie moyo wewe ambaye kwa sasa una kitabu cha Torati kiko kinywani mwako. Nenda sasa hatua ya pili, anza kutenda sawa sawa. Ukianza kutenda sawa sawa, utaamuru mlima ule ung'oke na uje hapa na utatokea. Amen. Kiwango chako cha neno kinaamuru nguvu zako za rohoni. Nguvu za rohoni zinaletwa na neno. Dunamis is the power. The Bible says, Biblia inasema kwenye Yohana, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa Mungu, naye Mungu alikuwa, naye neno alikuwa kwa Mungu. Pasipo neno hakuna kitu kilitendeka. Maana yake palipo na neno kila kitu kinatendeka. Palipo na neno kuna ushindi dhidi ya adui. Neno. Usicheze na neno. Neno lina nguvu ya kuumba vitu. Neno ni nguvu ya Mungu. Unajiapiza kabisa kwamba ninaongea katika nguvu za Mungu. Neno linakutii. Kitu hiki kitokee. Sisi hatuenendi sawa na dunia. Eti kwa sababu dunia imesema jamani kuna njaa, na wewe sasa uitembee kwenye hizo njaa. Wewe sio wa dunia hii. Wewe unaamini nini? Lakini nataka nikwambie, huwezi kuamini pasipo neno.
Na neno linatupa kutembea kama vichaa kwenye swala la imani. Naendelea kuwakumbusha, mimi nilijiaminisha nina mapacha tumboni kabla hata wajaumbwa. Nikamwambia Mungu nina mapacha. Siku napima, ninajipima mwenyewe nikasema Mungu mimi hii positive ni mapacha. Unanielewa? Unanielewa? Siku moja nitawafundisha kuwa na imani ya ukichaa. Haleluya. Toka sijapata nimekiri. Nimepima nimekiri. Nimeenda hospitali siku ya kwanza ninaambiwa una mapacha. Sio pige makofi. Wala sio kwenye ukoo, watu hakuna ukoo, hakuna ukoo. Mimi natoka kwenye ukoo wa Kristo. Ukoo wangu sio wa dunia hii. Usianze, don't be intimidated. Kwani kwenye familia yenu kuna nani? Mapacha wanaweza kusema ila kweli hata hamna. Kwa hiyo haiwezi kutokea, haiwezi. Basi. Nataka nimpe mtu mmoja hasira hapa. Bwana asifiwe. Nikaenda hospitali Muhimbili, nikamwambia wewe hamna kitu kama hiki, una mapacha wewe, nenda zako. Nikamwambia unasemaje? Nikachukua ile ultrasound nikasema naitunza kwa ajili ya ushuhuda. Ila sio kwamba naiamini. Naitunza kwa ajili ya nini? Siiamini. Natunza kwa ajili ya ushuhuda. Nikaiweka kwenye faili. Ya kwanza, imagine Muhimbili National Hospital, Rufaa. Hey, jamani sasa mtu amesha mabingwa kabisa. Jamani mabingwa wa Kristo. Kosa yetu kubwa, tunaamini sana madaktari kuliko kuliamini neno la Mungu. I'm telling you. Na ni ugonjwa mbaya sana. Mungu akikwambia wewe hutakufa, utaishi na utayasimulia matendo makuu. Anasema Mungu naye. Ila ukienda ukaambiwa daktari una mwezi mmoja wa kuishi. My dear, ukija hapa unaandika usia wako, unaanza kukongoroka, unaisha na unakufa. Nani amekwambia wewe? There is God we serve. Neno lake ndio kweli. Tunatembea katika kweli. Maana tumejengwa katika fundisho la mitume. Oh, sio katika hekima za kibinadamu. Biblia inasema maana hekima ya binadamu kwa Mungu ni upumbavu. Wewe endelea kung'ang'ana na hekima za wanadamu, hutaiona hekima ya Mungu ikifanya kazi kwenye maisha yako. Nikamwambia natunza kwa ajili ya ushuhuda. Nikaenda sehemu nyingine huko Morogoro. Nikapima, nikamwambia mmoja, nikasema sasa kwa hii sitaki tena ushuhuda kwa sababu ya ushuhuda tayari moja ninayo, inaichana hapa hapa. Sho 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 tupa huko jalalani. Nikamwambia wanangu mnaendeleaje huko tumboni? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikie amina. Nisikie amina. Neno linatupa ujasiri wa kuamini hata vile visivyoaminika. Nani anasema Waebrania ya kwamba Ibrahimu alitiwa nguvu kwa kuendelea kuamini hata yale yasiyoaminika, na Mungu akamtia nguvu. Hata yule Sara ambaye tumbo lake lilikuwa katika hali ya kufa, kwa sababu alipata nguvu ya kuamini visivyo. Wewe amini vinavyoaminika. Ukiamini vinavyoaminika, hiyo sio imani. Mwambie jirani yako, ukiamini vinavyoaminika, hiyo sio imani. That is not faith. We trust the untrusted. Yaani leo watu wanakuona hapo unaambia sikia niwaambie. Natembea na daladala. Nakuja wakati mwingine hata nauli sina, nasubiri watu waisheeshe mimi nipige zangu TZ11 mpaka Mbezi. Hamna shida. Lakini nawaambia mwaka mmoja nitakuwa nimepaki gari yangu pale moja matata. Hey, unawaambia watu kuna majira Bwana ananitendea. Hiyo ndiyo kuamini yasiyoaminika. Sio kuamini utapata A wakati unajua ulisoma kabisa kwa bidii. Kupata A sio muujiza. Muujiza ni pale ambapo hukuwahi kuingia darasani hata siku moja na unafanya mtihani unapata A. Huo ndio muujiza na ndio imani. Haleluya. Nikachana nikamwambia wewe cha ushuhuda ninacho tayari. Kaa huko. Nikarudi nyumbani nikachukua sadaka yangu ya shukrani kubwa, nikaweka kwenye bahasha, nikamwambia Mungu, mapacha yangu wako vizuri, pokea sadaka ya shukrani, tunangoja majira ya kudhihirishwa kwako. Nishikie amina kama unanielewa. Nishikie amina kama unanielewa.
Nikachukua sadaka yangu nzuri, nikaenda nikaitoa. Nilivyorudi usiku nimelala, nikaona ultrasound watoto wawili. Mungu akalithibitisha neno lake. Wiki iliyofuata nikaenda hospitali nikamwambia baraka zako hizi hapa. Nishikie amina kama unanielewa. Hiyo ndiyo nguvu ya neno ya kuamini visivyoaminika. Hata pale kila mmoja anapotuaminisha haiwezekani, hata pale madaktari wanapotuaminisha haiwezekani, hata pale marafiki zetu wanapotuonyesha haiwezekani, hata pale ambapo miili yetu inatuonyesha haiwezekani, sisi tunang'ang'ana kwenye neno, tunang'ang'ana kwenye imani ya kwamba hata hili litawezekana. Nisikie amina. Sasa kuwa mtu wa dhaifu wa imani. Biblia inasema tusiwe dhaifu. Kwa nini? Kwa imani. This world need crazy people. In order to prosper in this world, you need to be a crazy person with a crazy faith. Au changamoto yangu sitembeage na watu ambao ni madhaifu wa imani. Sije kaniambukiza. Kisha kuona tu na udhaifu wa imani, najitenga na wewe mbali. Sababu hivi vitu vinaambukiza. Lazima uwe na watu kama kina Daniel wenzako ambao wakisema sisi hatuinuki kusujudia miungu Bwana, hata tunapelekwa kule kwenye tanuru la simba tutaenda, kama ni tanuru la moto tutakwenda. Unasema Shadraki uko wapi? Niko hapa. Meshaki uko wapi? Niko hapa. Abednego uko wapi? Niko hapa. Tushikane twende kwenye moto, tushikane twende kwenye moto. Mnakwenda kwenye moto, mnakwenda, mnakwenda kwenye moto, mnakwenda, mnakwenda kwenye moto, mnakwenda. Mungu akiina ile imani yenu iliyounganika inafanya yasiyowezekana kuwezekana, inafanya yasiyowezekana kuwezekana. Hakikisha una watu wawili watatu ambao mnaunganisha imani zenu na kung'ang'ana na Bwana na kumwambia Bwana, ije mvua lije kucha, tunatoboa, tunatoboa, tunatoboa. Nisikie amina kama unanielewa.
Amen.
Hekeremosha na makai. Iketerebo sheketara. Lamandele koria masaya. Hakikisha na watu wa kung'ang'ana nao. Hakikisha na watu wa kushikana nao mkono. Ukichoka wanakuinua. Ukilala wanasema halali mtu hapa.
Amen.
Inuka, tunaendelea mbele.
Amen.
Safari haijafika mwisho.
Amen.
Mnapambana mpaka mnakipata kile ambacho Kristo amekipanga kwako. Unaye wa mtu wa namna hiyo? Hii andarama koria masaya. Lepekesete lemosha ndamasia. Hii andaramasika kunderi karia masaya. Peseta, kuna majira ambayo tunachoka. Tunahitaji akina Petro kutuinua. Tunahitaji akina Petro kuinua miguu yetu ili vifundo vya miguu yetu vitiwe nguvu. Kuna majira tunaweza kuwa tumesikia kweli neno la Mungu, lakini nguvu za kuinuka hatuna. Kuna majira muujiza wetu kweli uko mbele, lakini nguvu zetu zimekwisha.
Amen.
Unahitaji mtu kama Petro atakayekushika mkono namna hii, akakuinua, akakwambia tembea, twende, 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 twende.
Amen. Amen. Amen.
Rika na mandaramosha ripekeseke tarama. Sisi ni maaskari katika vita ya Kristo. Askari akianguka tumwache akabaki amelala.
Amen.
Askari akianguka na kuumia tunamuinua.
Amen.
Mmoja anashika huko, mwingine anashika kule, mpaka mnafika mwisho wa safari.
Amen.
Tafuta watu wa kukuhamasisha.
Amen.
Tafuta watu wa kuomba na wewe.
Amen.
Elizabeth, tunaona Mariamu alisafiri kutoka mbali akaenda mpaka kwa Elizabeth, maana alijua Elizabeth atamsaidia kile cha kiungu kuzaliwa ndani yake.
Amen.
Biblia inasema Petro na Yohana walikuwa wakienda mahali pa kusali saa 9. Hakikisha una prayer partner. Siombe peke yako. Siombe peke yako. Usiombe peke yako. Hakikisha una mtu wa kukuwajibisha. Kifika saa 9 nakwambia amka. Amka tunaomba. Wow, ukimwambia nimechoka nakwambia no, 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 no. Hatujafika tunakoenda.
Hata kama mko mbali mnapigiana simu, wote mnaanza kunena kwa lugha. Yendere koremeshe nerebo koria epeseketerebo koria masa.
Amen.
Kama ulikuwa umechoka unasikia nguvu zinarudi, unainuka na wewe unaanza kunena kwa lugha. Sikia, achana na simu za vijembe, achana na simu za vijembe, achana na simu za umbea.
Amen.
Haya ni majira ya kupigiana simu, kuamshana kuomba, kuamshana kukesha, kupelekana mahali pa ibada.
Amen. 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 Amen.
Neno la Mungu ni silaha ya kwako, itakupa uhodari, itasimama mahali ambapo shule yako haiwezi simama, itasimama mahali ambapo CV yako haiwezi simama. Haleluya, haleluya. Ekeremosha na Masaya. Mwambie Mungu, nipe mtu sahihi, nipe watu wa kunisaidia kuinuka kwenye eneo la maombi na kwenye eneo la neno. Nikwambie rafiki, ukimpata mtu hivyo mshikilie sana, mshikilie sana. Alafu sasa huwezi kupata mpaka uombe. Kuanzia leo kila mmoja kutoka hapa, go pray serious. Natamani nikiingia hapa madhabahuni nakuta partners, nakuta kopa wawili, nasikia naona kundi la watatu, naona kundi la wawili, naona kundi hilo la watano, naona hao wamekuja Jumanne, naona hao wamekuja Alhamisi, naona hao wamekuja Ijumaa. Ninawaambia kuna shida gani wanangu? Wanasema hapana, tuko hapa kumlingana Bwana mama, mpaka aonekane kwenye biashara, mpaka aonekane kwenye uzao wetu, mpaka aonekane kwenye taifa.
Amen.
Huyo ndiye rafiki mzuri. Sio kupeka tu kucheza vikoba. Vikoba vitakwisha. Vikoba havitakupigania vita wakati wa shida. Vikoba havitazuia msiba kwenye nyumba yako.
Amen.
Wa vikoba watakuja tu kukusaidia kupika na kukupa sila kitano. Lakini msiba umeshatokea. Tafuta wale ambao watazuia malango ya mauti kwenye majumba yako. Tafuta wale watakaozuia hasara kwenye biashara yako. Tafuta wale watakaopigania ndoa yako isimame.
Amen.
Kama unanielewa sema amina.
Amen. Amen.
Unaye huyo? Hallelujah.
Amen.
Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi
Yasikie
yasikie, e Bwana unipa. Turudie tena mbele, naendelea mbele.
dishe
Nina kwenye maombi endelea mbele mwanangu.
lenina endele
Kwenye huduma endelea mbele mwanangu.
ninazi
Kwenye neno endelea mbele.
bea
Maombi,
maombi
maombi,
yasikie
e Bwana,
e Bwana
e Bwana,
pandi
e Bwana,
e Bwana
niinue kwa imani, kwenye imani nisimame, nipande milima yote, milima ya madeni.
kwa imani e Bwana
We Bwana,
pandi
imba e Bwana, imba kwa kumaanisha
e Bwana ninu
inue
kwa imani nisimame nipande
Yesu, nipande, nipande
milima yote e Bwana
Bwana. Sina tamani, sina tamani nikae mahali pa shaka.
undishe kamwe hapo wengi
Hapo wengi, hapo wengi, toka mahali pa shaka mwanangu. Mimi mbele yana, e Bwana,
mimi e Bwana
e Wakipandishwa ngazi, ninaona watu wakiinuliwa tena.
Nipandishe
Ee Bwana, Mungu ainue imani yako.
Bwana
Mungu ainue kiwango chako cha kumjua.
niinue kwa imani,
Akuinue mwanangu, akuinue.
nisimame,
Oni pande, oni pande.
nipande milima yote.
Shana makara masaya.
E Bwana
Pokea kuinuliwa, pokea kupanda viwango vyako vya imani, pokea viwango vya kumjua yeye vikazidi.
nipandishe.
Ondoka kwenye kudumaa.
Mashaka barasko paramasha Shantorobokoya masaka paramasa Shantaramakorobo shakarabasakapa Shantorobokorobo saka parabasha Manterebokorabasaka tarabasha Yantorobokorobo shaka paramasa Yantokoporobo shariamakaya Rabokoborobo shariamakaya Shantarabakorobo saya Riantabakorobo saya Riantakaparabasaya Mantokoporobo Yantabakarabasai, Likaparamashantorobokoya, Riantabakarabasakataya, Shikipiribosakatarabasa, Rantabakarabasaya, Rotokoporobosaya, Rantakaparabasukupaya, Riantabakorobosaya, Riantokoporobosaya, Riantabakaya, Shantabakaya, Ratakapayamashati, Radokoporobosakata, Ratakaparabasakata, Sanamakorobo Rantabakaparaba, Riantokoporobo, Riantokoporobo, Ashataka papa papa papa,
Kila roho ya udumavu ikatoke kwako, kila roho ya udumavu ikatoke kwako. Mwambie Mungu, niongeze viwango vya kukujua, viwango vya maombi vikazidi, viwango vya neno vikazidi, viwango vya imani. Maana neno la Mungu linasema anatupeleka utukufu mpaka utukufu, ili tupate kukamilishwa, ili tupate kukamilishwa. Mwambie Baba, niinue tena. Ninaona ngazi, watu wanapanda ngazi. Ninaona watu wanapanda ngazi, ninaona watu wanapanda ngazi. Likawe fungu lako sahi, likawe fungu lako sahi. Hapo ulipokuwa umekaa muda mrefu, Bwana akakuinue. Ni eneo la uchumi, Bwana akakupe kupiga hatua nyingine. Ikarama kenderebosaya. Ni eneo la biashara, Mungu akupe hatua nyingine. Ninaona ngazi, ninaona ngazi, watu wanapanda, watu wanapanda, watu wanapanda. Pokea huo moto, pokea huo moto, pokea huo moto, pokea huo moto, pokea, pokea. Ikayarabakata, ikayarabakata. Unasikia moto kwenye nyayo zako, nyayo zako zinapata moto, nyayo zako zinapata moto.
Shataka parabakataka Ratokoposekete, Yadakaparabashataka, Yadakatakaparabakata, Yatakaparabakata, Yadakatorobokoto, Yadakatarabasakata, Yadakatarabakaya, Yataka.
Rateketarata rikataramasaya indamasana makaya. Watu wanainuliwa tena, watu wanaondoka kwenye udumavu, wanapanda, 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 wanapanda. Pokea hiyo neema. Ikayarama.